Ahlan wa sahlan, mtazamaji wa Botanic TV. Leo nataka nikufungulie kitabu ili uone maajabu yaliyokuwemo kwenye kitabu hiki. Ni hadithi, ila hadithi yetu ya leo nitakwenda kupiga hodi mpaka kwenye nyumba ya Rukaiya Sumatir ambaye mwenye umri wa miaka 35 na mumewe Ade Sumatir mwenye umri wa miaka 45 ambaye wameoana na kumzaa mtoto wa maajabu. Hakika mtoto huyu amekuja kukamata vichwa vya habari kila kona ya dunia na mpaka kuandika kwenye kitabu kinachojulikana kama Guinness Book Record. Mtoto huyu anaitwa Arya Birmana. Amezaliwa huko kwenye nchi ya Indonesia, magharibi ya Java, kwenye mkoa unaitwa Kaluak. Umri wake kwa sasa ni miaka 14 na uzito wake ni kilo 192, sawa na vijana 15 tena walioshiba. Hivi tujiulize, Arya Birmana ameupata wapi unene huu? Kwanza tambua, mtoto anapozaliwa anakuwa kwenye hali ya kawaida, yaani uzito ule aliozaliwa nao, na anapofika duniani hubadilika kutokana na mazingira yake au tabia yake. Hakika mtoto huyu ameanza kubadilika akiwa na umri wa miaka 3 tu. Kusema kweli, hata wazazi wake wakaanza kushangaa. Mtoto huyu alianza kupenda vitu vya tamtamu. Ulikuwa humwambii kitu kuhusu kula, yeye ni kula na kula na yeye, mara ice cream, chocolate, pipi za kila aina, mpaka uzito wake ukawa wa kushtusha watu na kuanza kusema, unene huu mbona umepitiliza? Na pindi wakiulizwa wazazi wake walikuwa hawana jibu la kutoa. Walibaki mdomo wazi wakishangaa mtoto wao anavyoendelea kunenepa. Mara nyingine hata watoto wa jirani walikuwa wanaitwa wakicheza naye, kutokana ilikuwa shida hata kumchukua na kumtoa nje. Hakika Arya alipata shida sana. Muda mwingi wazazi wake walikuwa wakikaa na kujiuliza ni namna gani wataweza kuokoa uhai wa mtoto wao, ukizingatia Ades, baba wa mtoto huyo, alikuwa maskini mwenye kipato kidogo. Hakika kila siku zikienda mbele, hali ya mtoto huyu ilikuwa mbaya kiasi ambacho hata skuli akashindwa kwenda. Kama itakuwa mara yako ya kwanza kwenda kumuangalia, basi ungeshangaza na unene huu. Kila wakati utamkuta yuko ukumbini akilala huku akihema. Muda mwingi huwa anachezea simu kwa ajili ya kutoa mawazo. Kama utasikia kuna mashindano ya kula na ukampeleka mtoto huyu, basi hutoliwa pesa zako, kwani mtoto huyu mlo anaokula yeye utakushangaa. Anakula milo 5, tena kila aina ya chakula, na alikuwa akipendelea sana kula samaki. Kwa wale watu wa pwani tunasema kamshinda mvuvi. Kusema ukweli, hali ya maisha wazazi wake ilikuwa mbaya. Walikuwa hawana hata pesa kumpeleka hospitali ili kumpatia matibabu. Mtoto huyu alikuwa hawezi kukaa na njaa, kila wakati apewe chakula. Yaani kama utamkosesha kula, kivumbi kwa waulize wazazi wake. Kusema ukweli ni balaa. Baada ya wazazi wa pande zote mbili kukaa, ikaamulika Arya apelekwe hospitali za mjini, kutokana kijijini kulikuwa hakuna matibabu mazuri. Hakika Mungu si Asumani. Walipofika mjini walipata wadhamini ambao walimshughulikia kwa matibabu, hasa ukizingatia madaktari wenyewe walikuwa wanakuja kwa ajili ya msaada, ni wa Marekani. Hivi ndivyo walivyosema Baba Arya. Nashukuru madaktari kwa kunitibia mwanangu. Sasa Naona mwanangu yuko na afya mzuri tofauti na mwanzo, maana alikuwa mnene wa kutisha. Hakika siamini. Kila wakati nilikuwa na mawazo, ni lini nitapata msaada? Leo nashukuru amepungua. Sasa hivi anakula kiasi tu na amerejea kwenye masomo yake. Kila muda mtoto wangu ananiambia anataka awe mfanyabiashara mkubwa. Machozi alikuwa ananitoka. Alikuwa hajui ni kwa nini machozi alikuwa ananitoka. Nilikuwa nafikiri kwa unene huu mwanangu atafanya biashara vipi? Hayo yalikuwa maneno ya Ade Sumatar, baba mzazi wa mtoto huyu. Mpenzi mtazamaji wa Botanic TV, angalia mateso aliyopitia mama mzazi wa mtoto huyu mpaka inafikia hatua ya kumjengea kibwawa ndani ya nyumba yake. Arya amekuwa mchezaji mzuri wa mpira wa miguu pamoja na volleyball. Asante kwa kuangalia Botanic TV. Kaa na sisi kila wakati kwa kukuletea stori tofauti. Asante.